Kumuona Jayrutty anakujaje kwenye jezi zake msimu huu. Shauku ikawa ni kubwa, ndio maana unaona hata vita ya watu kutafuta jezi ya Simba ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Lakini yote kwa yote leo tumefanikiwa kuizindua jezi na kuitangaza jezi ya Simba Sports Club. Ni furaha kubwa kwa kila mwana Simba kuishuhudia jezi yake. Binafsi ninayo furaha kubwa sana na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Amenijalia kuwa miongoni mwa binadamu ambao wameiona jezi ya Simba msimu huu. Najiona ni mwenye bahati kubwa kweli kweli. Najiona Mwenyezi Mungu amenipendelea pakubwa kunipa pumzi ya kuiona jezi ya Simba mwaka huu. Kusema kweli, kila ambaye ameiona jezi ya Simba ana kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumefanikiwa kuona kitu kilichokuwa bora kweli kweli katika maisha yetu. Tangu na Simba tumeanza kuvaa jezi miaka ya 1930 huko, hatujawahi kuvaa jezi ya kiwango cha namna hii. Hatujawahi kuvaa jezi. Kwanza jezi hii ukiitazama quality yake, kwa maana ubora wake ni wa kiwango cha hali ya juu sana, lakini mtazama material yaliyotengenezewa jezi hiyo ni ya kiwango cha fantastiki. Lakini kama haitoshi, ukiangalia michoro pattern ya ile jezi ni ya kiwango cha standard ya dunia. Yote kwa yote, sisi kama wanasimba tuna kila sababu ya kumpongeza Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, kwa kutuletea jezi iliyokuwa bora kweli kweli.
Kwa
Semaji, tumeiona balcony kwenye jezi, unaweza kusema mmepiga hatua kwa namna gani? Maana tunafahamu kwa Afrika Al Ahly peke yake ndio timu ambayo wana jezi.
Ya balcony ile ambayo imewekwa ni kwa ajili ya ku rectify kama ile jezi ni original. Inakaa upande wa kulia mwa jezi yako. Ukishachukua jezi yako mwana Simba, yani usikubali umenunua jezi ukaivaa moja kwa moja au ukaondoka nayo moja kwa moja. Ukishachukua jezi yako, fungua pap, nenda chini kwenye pindo la kushoto au kulia, angalia kama utakuta kuna vidude viwili, kimoja cha kawaida kuonesha bidhaa ilikotoka, cha pili ni kidude ambacho mbele yake kimeandikwa Diadora, nyuma yake kuna barcode ama QR code. Ingiza kwenye simu yako pale kwa kutumia kamera yako ya simu, itakupeleka moja kwa moja kwenye website ya Diadora. Ikikupeleka huko, maana yake hiyo bidhaa ni original na ni halali kwako mwana Simba. Mwana Simba, epuka kuvaa vitu feki. Mtu mwana Simba mwenye hadhi kubwa, mwenye heshima ya kubwa, unavaaje jezi feki mwana Simba? Nenda kavae jezi original ya mnyama kutoka Diadora.
Shauku ya wanasimba wengi ilikuwa kusubiri jezi kwa ukubwa wake, na wameisubiri kwa hamu kubwa sana toka inaanza kutangazwa mpaka imetolewa leo. Pengine shauku kubwa hii imetengenezwa na nini sasa? Uwepo wa mdhamini mpya au na namna ambavyo Simba imejenga?
Mzabuni mpya, watu wanataka kumuona na kujaji. Umeona bana, hilo lilikuwa ni
Unamchungulia, yupo?
Au kuna kingine umekiona?
Yupo sawa, anawaka.
kapita mwanamke mzuri hapa Simba,
Wewe tena.
kumbe ni mke wangu.
Okay.
Nimeshtuka, nani yule? Sasa angalia vizuri, kumbe wife
Ya, kumbe ni yule yule.
yule yule.
Ulichagua?
Chombo.
Uamini kama niona miliki.
Nilikuwa najiandaa kuja, kumbe wife. Umeona bwana?
Mhm.
Shauku ya kwanza ni mzabuni mpya. Watu wanataka kumwona huyu naye anakujaje? Wanasema kipya kinyemi, na nyinyi mnajua penzi jipya linapokuaga linakuaga lina mwasho mwasho. Kwa hiyo watu wanataka kumuona anakujaje Jayrutty, lakini mdhamini mkuu mpya anakaaje kwenye jezi zetu. Kwa hiyo haya yote yalikuwa yanatengeneza shauku, lakini kama haitoshi, jezi kutoka Diadora inafananaje? Haya yote yakawa yanaongeza hamu kwa wanasimba kutaka kuiona jezi. Na ndio maana jezi yetu imefuatiliwa, imetafutwa, imechimbuliwa. Watu wameanza kuijadili jezi yetu kabla haijazinduliwa, namna gani ilivyokuwa inawashawasha watu. Yote kwa yote tumezindua jezi na kila mwana Simba ameona jezi yetu inafananaje. Nilisema siku zile kwenye mkutano, nikasema ile jezi iliyozinduliwa sijui kama ni jezi yetu.
Ile
Ile iliyovuja ile.
Lakini kama ni jezi yetu ile, tutakuwa tumepata jezi bora sana, kwa sababu pamoja na kwamba imetumika kamera ya Mavala kupiga picha ile jezi lakini bado jezi imeonekana kuwa bora na nzuri. Maana yake hii jezi tukiiona kwenye uhalisia wake itakuwa jezi ni ya kiwango na leo kila mtu ameiona jezi yetu. Picha sio kama zimeeditiwa, picha zenyewe, lakini hata mtu mwenyewe akivaa unaona kabisa hii jezi ni ya daraja la juu kweli.
Semaji pale kwenye nembo ya Simba, mdhamini ameeleza, mzabuni ameeleza kwamba haipo ile ya kushonea tena.
Ya, natamani ningekuwa nazo hapa nikawaonesha kwa demonstration, lakini bahati mbaya si nani anayo?
Bwana bwana, njoo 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 njoo.
Net.
Pale pembeni pale.
Njoo bwana.
Njoo.
Bwana Ahmed uko vizuri eh?
Tajiri Vunja Bei.
Niko na mzabuni.
Njoo pita pita pita.
Njoo nikusalimie bwana. Bwana Tajiri Vunja Bei.
Ah, pita tajiri.
Njoo bwana usalimie watu bwana. Ah, Vunja Bei tajiri.
Amzungumzie mzabuni mwenzie ambaye amebadilishana kijiti.
Vunja Bei.
Mpisheni basi Vunja Bei apite.
Na.
Njoo wewe ni tajiri.
Subiri kwanza, subiri kwanza, tutakuita.
Tutakuita. Ngoja utakuja dada.
Maduka yote ya Vunja Bei nchi nzima, Dar es Salaam, Iringa, Mbeya, Mwanza, Arusha, maduka yote ya Vunja Bei jezi za Simba zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja.
We. Ndio.
Jumla ni 32,000, rejareja ni shilingi 45,000. Na sio hadithi ya kesho, ni hadithi ya hivi sasa. Tumesimama hapa, watu wako Sinza, wapo Kinondoni, wananunua jezi ya Simba Vunja Bei. Tajiri, mambo vipi? Uko sawa?
Toe neno, bosi amekuaje?
Na ukota eh?
Utaokota.
Basi. Na kiwango changu kisifanana cha Mwijaku.
Hapana.
Kweli. Mimi nimekuzidi. Hebu waambie kuhusu jezi Vunja Bei. Najua duka lako uliweka jezi haujauza. Sasa hivi umeweka jezi duka limejaa. Umeona utofauti? Nakwambia chagua biashara unielewi.
Kusema kweli mauzo sasa hizi yamekuwa ni makubwa sana. Watu wengi wamejaa madukani. Nadhani umeona tumepost kwenye peji zetu na sisi tunaenda kufanya control. Lakini maduka ya Dar es Salaam leo tutafunga saa 6 mpaka saa 7 na mikoani saa 2 asubuhi.
Usifunge mpaka watu waishe.
Watakufa watu.
Una akili sana.
Watu ni wengi.
Acha tuuze. Acha tuuze mpaka watu waishe.
Tutapata mada kesho.
Basi sawa.
Simba ni sehemu ya upendo.
Ni kweli.
Kwa kesho asubuhi walio mikoani wote jezi zitakuwa zimefika kwa sababu jezi zinaondoka kwa ndege muda huu. Yeah.
Ndio raha tajiri sasa. Sio nasubiri mpaka IT ndio
Jezi ya Hilali.
Jezi ya Hilali.
usafirishe usafirishe mzigo au magari ya magazeti. Amepakiza kwenye ndege mzigo na kwenda Mwanza. Wewe Vunja Bei una hatari.
Kabisa kwenda kufika. Nashukuru sana.
Bana kaka. Lakini jezi umeionaje?
Jezi kali sana. Kwa sababu mimi ni mtaalamu wa hizo kitu na nimekaa humu na nimeshiriki kwenye mapinduzi ya jezi.
Nakujua.
Moja kati ya jezi kali kwa kutokea kwa mwaka huu 25 26. Hii jezi ni kali sana. Na nimeangalia details. Unajua unapoangalia jezi ni kama unaangalia unaweka attention to details.
Yeah.
Jezi details zimenyooka sana kuanzia kitambaa, kile kitambaa ni kitambaa kama cha Adidas. Kitambaa cha hatari kabisa. Kwa hiyo nadhani kwenye mauzo, unajua jezi inapotengenezwa nzuri, sisi wafanyabiashara wa jezi inatusaidia pia kupata faida kwa sababu jezi inakuwa inauzika haraka.
Yeah.
Jezi inapokuwa ina shida, jezi inakuwa haiuziki. Kwa sasa kwa timu ikiwa inafanya vizuri, jezi ni nzuri, biashara jezi inakuwa kubwa. Kwa hiyo tuendelee tu kupambana na jezi fake kwa sababu watu wanaofanya jezi fake wanafahamika.
Inakwenda. Ndio.
Hata ukisema mimi nitaje wote 10 bora hapa na wataja, wanawarudisha nyuma vijana wetu. Wako Kariakoo, wako wengi. Wanawarudisha nyuma biashara kubwa.
Si umtaje mmoja anatusumbua.
Wako wengi sana.
Mtaje mmoja anatusumbua sana huyo.
Tawataja.
Bana, nashukuru sana.
Tawataja. Nashukuru.
Nashukuru. Alafu watu wawe makini sana na size. Tushazoea unakuta kama mtu kembamba kama wewe Zai unavaa X moja.
Nipishe ushike mic.
Kwa hiyo watu wawe makini. Aliokuwa anavaa X moja sasa hivi anunue large. Aliokuwa anavaa large arudi kwenye medium. Kwenye medium arudi kwenye small. Sasa hii ndio tulikuwa tunaizungumzia. Hii hapa ni raba. Sio nyuzi ya kushona ama sio ya kubani. Hii ni raba. Hii haitoki, haipauki, haichuji, haivuji, haijaprintiwa.
Hajaprintiwa?
Hii imebandikwa na muhuri wa moto kutoka Italia. Hii hapa hii. Huyu mnyama Simba Sports hapa naye ni raba vile vile. You can touch. Huyu bwana habanduki, we una kucha ndefu. Huyu bwana habanduki, hatoki, yuko hapa maisha yake milele milele. Tazama Diadora. Sasa tunapozungumzia cutting, tazama hii michoro hapa hii ni ya kitaalamu mno. Sijui umeelewa eh? Hii ndio unaitwa mchoro ama maua. Alafu tazama kitambaa chake sasa.
Shika hiyo simu kuna.
Tazama kitambaa chake sasa, namna kilivyokuwa imara na bora kwa kweli. Hii jezi unaweza ukaifua asubuhi, mchana, jioni, usiku.
Na isipauke, isichuje na wala isitoe rangi. Ubora wa hali ya juu. Jayrutty ametisha vibaya. Kaka, tunakushukuru sana kwa muda wako. Asante. Umeweza kweli.
Kwani Ahmed, kuna wanaofua jezi na jezi zao huwa zinakuwa zinapauka.
Nasema?
Kuna watu wengine huwa wanafua jezi na jezi zao huwa zinapauka.
Sijui kwa kweli. Mimi Tanzania tunaishi peke yetu Simba. Kwa vitu vingi naviona vya Simba Simba.
Sawa, semaji, wengi walizindua jezi mapema na uliona ukatoa pia maoni yako. Unaweza kuthibitisha kwamba Simba mmekuja kufunika na hamna mpinzani?
Ya, kuna mpinzani. Na hii jezi sio bora Tanzania. Hii ni jezi bora Afrika nzima. Hii ni jezi ambayo itakwenda kutikisa Afrika yote kwenye upande wa design, kwenye upande wa ubora, kwenye upande wa kila kitu. Kwa hiyo mimi niseme tu, mjadala wa jezi bora Afrika hii tumeufunga rasmi. Simba Sports Club ndiyo timu yenye jezi bora kuliko zote Afrika.
Ulitetea mwanzoni pale kwenye presi, ukasema
Na hii jezi wala hauhitaji kutetea. Hii ni jezi ambayo inajiuza yenyewe. Hii ni jezi ambayo watu wanaiona wanafurahi, lakini lazima tuseme ili watu waendelee kuenjoy kuivaa jezi yao.
Semaji, tuzungumzie hili
La mwisho ili watu wengine tuende nao.
Semaji, tuzungumzie hili. Kipindi ambacho inatokea jezi zinasambaa, zinakuja kufanana na ambazo umezindua, usiri unakosekana kwenye klabu au nini hasa kinatokea?
Nini hasa kinatokea? Hiyo sijui sasa.
Usiri unakosekana ndani ya viongozi wa klabu wote.
Kwani nyinyi mmeambiwa jezi tunakaa nazo viongozi?
Kiufupi pengine amemaanisha kwamba jezi ambazo zilisambaa na hizi zilizozinduliwa zinafanana.
Sawa.
Hili mmelipokeaje kama viongozi wa Simba?
Sawa, inatosha jamani. Asante. Inatosha. Simepata content.